Katika kipindi cha mwaka 23/24, yani hadi Septemba ile 24, mkoa uliingiza shilingi bilioni 56 kwenye mazao mbalimbali. Bilioni 56. Ambapo bilioni 52 zilikwenda moja kwa moja kwa wakulima. Hii kitu ilikuwa haipo. Bilioni 56, sorry, ambapo bilioni 52 zimeingia kwa wakulima na shilingi bilioni 1.121 ni mapato ya halmashauri na shilingi bilioni 2.324 zimeingia kwa wadau wanaosimamia mfumo kwa maana ya ushirika, Kopra, nyinyi, TMX, nani. Kwa sababu mfumo una usimamizi, kila mtu anapata stahili yake. Lakini point yangu nakumbuka nilisema kwamba ikifika sehemu asilimia 75-80 ya bei inakwenda kwa mkulima, hapo tumefikia sehemu ambayo tunakwenda vizuri. Hapa katika bilioni 56 zilizosomeka, bilioni 52, yani zaidi ya asilimia 90 zilikwenda kwa mkulima. Na mimi hili nimelichukulia kama sehemu ya mafanikio makubwa sana sana sana. Na unajua nitaka kusema nini? Si hii inawezekana kwa sababu si unasoma, unajua umepata kiasi gani. Kwa mfano haya, hii bilioni 56 imetokana na nini? Imetokana na mauzo ya kokoa tani 2070 zinasoma, tani 3960 za mbaazi zinasoma, tani 4241 za ufuta zinasomeka. You can see. Lakini ikiwa ni hawa tu wajanja janja mpita humo, ukiniuliza hivi tumezalisha ufuta tani ngapi, tumezalisha kokoa tani ngapi, siwezi kukwambia. Hatuna, haisomeke nani. Kwa hiyo usipokuwa na takwimu huwezi hata kupanga. Kwa hiyo kwamba sisi mwaka huu tunajua kwamba katika mwaka jana tuliuza kwenye mfumo tulipata tani 2070 ambazo ndio tumechukua kama ni uzalishaji wa kokoa. Mwaka huu tunataka kupiga tani 6000. Tunafanya nini ili kupata tani 6000? Tunataka kupiga ufuta tani 10,000. Tunahitaji kufanya nini ili kupata tani 10,000? Kwa hiyo sio tu kwamba wakulima wanapata kipato, kila mtu anapata kipato, tunaona uzalishaji, lakini pia unatusaidia kupanga. Tunapata takwimu sahihi zinazotuwezesha na tunajua kwamba tufanye nini sasa ili tupate tani 10,000 za ufuta, tani 4,000 za kakao, tani 7,000 za mbaazi. What do we need to do? Nguvu tupeleke wapi? Tunahitaji uwekezaji wa kiasi gani? Tunahitaji tushirikiane na nani? Tunahitaji tulete mbegu za aina gani ili tuweze kufikisha uzalishaji wa namna hiyo?
Mimi ni mama mgane, niliachwa na mume wangu na watoto watano. Naishi katika kijiji cha Dala. Kilimo changu ni ufuta ninachoendeshea watoto zangu. Watoto watatu wanasoma, wawili bado hawajaanza shule, ni wadogo. Kilimo cha ufuta ndio kinachonisaidia kuendesha familia yangu, kinanikwamua kimaisha. Kwa hiyo nachokisema kilimo cha stakabadhi ghalani inatusaidia, ila kilio chetu ni kutucheleweshea nini? Kuturushia hela kwa wakati. Tunachoomba Mama Samia, utuoboreshee kilimo nani hela stakabadhi ghalani, tupate hela kwa wakati.
Siku za nyuma tulikuwa kweli tunauza na madalali kwa kutumia makopo. Tena ukiupata mwingi ufuta na mtu mwingine naye anakufuata nyuma, make mwizi anakujua. Lakini hii uzuri wake stakabadhi ghalani wanajua anavyoleta ufuta, lakini siku kupata hela hawaijui, wanashtukia mimi nishapata hela. Hii ndio moja ya manufaa yake stakabadhi ghalani, napata hela bila kuijua. Kwa hiyo hela yangu nafanya shughuli zangu zile nilizozilenga mwenyewe kwa kimya kimya.
Zamani alikuwa anakuja dalali, akishafika nyumbani anakuja na plastiki yake iliyokuwa kubwa. Lile plastiki mimi nasema linaingia ngondo hizi 5. Umenielewa eh? Yeye ameshalipanua kwa mchanga lile plastiki na kulitia maji. Kwa mimi simpi tena pale zile 5, mimi nampa ngondo 7. Kwa mimi napewa langu lile ya plastiki 5. Sasa mimi pale nimeshaathirika tayari. Baada nilisema na junia 2, kwa maana sipati tena zile junia 2, sasa nitapata 1.5. Sababu yeye si nimeshamzidishia. Kwa hiyo nimeshafanyaje? Nimeshaumia. Tunamshukuru Mama Samia kilio chake Kutia stakabadhi ghalani, tunashukuru Mungu alhamdulillah. Lakini sasa kilio chetu tulipo hela kwa wakati ndio kilio chetu kikubwa.